دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني، سفيني تجسد معنى شعوري ومعنى إخائي ومعنى حنيني. سأسهب وصفا
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya katika msikiti huu atukusanye kesho peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Hapa Kilwa Kisiwani ni mahala ambapo dhikri imetawala. Ametajwa sana Mwenyezi Mungu na anaendelea kutajwa, na insha Allah atatajwa Allah mpaka arithi ardhi na vilivyomo ndani yake. Ni sehemu tukufu sana, sehemu ambayo dhikri imetawala. Dunya mal'una mal'unun ma fiha illa dhikrullah. Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoieleza hii dunia kwamba ina laana, imelaaniwa, na kila kilichokuwepo katika dunia kimelaaniwa isipokuwa dhikri na mwenye kuibeba na mambo yanayohusiana na mambo ya dini. Ndugu zangu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia mada inayobeba unwan athari njema. Athari njema kwa mtu. Athar ni kuacha jambo linalotajika baada ya wewe kuondoka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituleta hapa duniani tupate kuiamirisha hii ardhi. Tuzaane, tuoane, tuuziane, tununue baina yetu, tuishi na muamala, tuamiliane, lakini mwisho wa yote kullu man alaiha fan, kila kilichokuwa juu ya mgongo wa dunia kitaondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, atabakia mwenyewe azza wa jalla. Kwa hiyo wale watakaoondoka katika hii dunia watabaki athari zao, watakuwa wanatajika kwa mambo walioyatenda, ima athari njema au athari mbaya. Malmaru illa hadithun ba'da, hawi mwanadamu isipokuwa ni historia. Leo tumepita hapo makutani, historia tu.
Tunapita katika visiwa vingine, katika miji mingine, historia tu. Tunachokisoma, kulikuwa na watu kadha, kulikuwa na umma kadha, kulikuwa na jamii kadha, kulikuwa na wafalme kadha. Hawatajiki isipokuwa kwa yale walioyatenda na athari zao. Inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hizo athari ndo zenye kubakia. Kwa hiyo malmaru illa hadithun ba'dahu, mtu yeyote yule ni hadithi, ni historia. Alikuwepo hapa bwana fulani. Tumepita katika nyumba ya mmoja katika ulama hapa, tukapelekwa katika zawiya walizoasisi, tukapelekwa katika sehemu ambazo wameziamirisha, tukatajiwa historia zao. Wenyewe wamelala sasa, insha Allah, fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ni athari hizo. Hao wenzetu wameshayajua yao, bado sisi ambao tuko hai. Kwa hiyo kanu kama kuntum, wao pia walikuwa kama hivi mlivyokuwa nyinyi. Wasatakunu kama kanu, na nyinyi mtakuwa kama hivi ambavyo wapo sasa wao. Sasa hivi wamelala katika makaburi, itakuja kuwa zamu yetu sisi. Sasa hivi sisi tuko hai na wao walikuwa hai pia. Haya tunayoambizana sio mapya, na wao pia walikuwa katika misikiti hii hii wakiambizana, wakielezana. Zote ni athari. Tumeonyeshwa hapa karibu msikitini mbele tu hapa kaburi la shekhe wetu, tukaonyeshwa na mengineyo. Wote wao walikuwa hai, ni historia tu. Sasa hivi tunabakishwa kwamba historia waliasis, walihusia, wakafanya mambo ya kheri ndo yanayobakia. Kwa hiyo malmaru illa hadithun ba'dahu fakun khaira hadithin liman wara. Kwa hiyo mwanadamu ni historia baada ya yeye kuondoka, basi kuwa historia nzuri kwa watakaokuja kusoma, kuwa hadithi bora, kuwa mazungumzo mema, isije tena ikatajwa kwamba fulani ibni fulani, basi huyo ndo alikuwa ndo kizazi kipya, mwanamuziki bora katika mji huu, au alikuwa ndo mnenguaji bora katika mitaa hii. Isije ikaja historia kama hizi. Yeye ndo alikuwa mwalimu, alikuwa shekhe, alikuwa alim, alikuwa mkarimu, alikuwa kadha kadha, sifa ziwe nzuri na kubakia athari, athari bora. Sasa wewe una mipango gani ya kuacha athari katika hii dunia? Una mipango gani ya kuliacha jina bado linatajwa? Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawanin. Mshairi anasema mgongo wa moyo unavogonga unampa habari mwenye moyo kwamba nyakati ni kama saa. Vile unavogonga moyo wako, saa inagonga vile vile, ndio moyo. Daqatu qalbi almar'i qaila, mgongo wa moyo unamwambia yule aliyeubeba, innal hayata, haya maisha haya, daqaiqun wa thawani, ni madakika na masekunde. Mara utakuwa hupo wewe, unahesabiwa, moyo wako unakuhesabia. Ikifika saa fulani tu katika maisha yako, moyo utazima kama vile saa kuisha betri, haiendi tena, na moyo utakuja kutulia. Huo unakupa habari kwamba fanya wewe, lakini iko wakati utasimama kama vile saa. Kuna saa nyingine utaziona zinakudanganya, ukiingia saa 6 inakwambia saa 2 asubuhi. Nishasimama zamani, nishakupa. Na nyoyo hivyo hivyo. Kwa hiyo ufanye nini? Anasema naam, farfa li nafsika qabla mautika dhikraha. Farfa li nafsika, inyanyue nafsi yako, qabla almauti dhikraha, kabla ya kifo chake utajo. Wewe Jitangaze kwa Allah. Taarraf ila Allahi fi raha ya'rifka fi shidda, jitambulishe kwa Allah wakati wa raha na furaha, Mungu atakutambua wakati wa dhiki na shida. Farfa li nafsika qabla almauti dhikraha, inyanyue nafsi yako, yeka athari kabla ya kifo chako, iwe inatajwa inatajika. Fa inna dhikra lilmar'i umrun thani, fa inna dhikra lilmar'i umrun thani, kwa sababu ile kutajwa, kusemwa vizuri, athari yako kwa mwanadamu huwa ni kama umri wa mara ya pili. Hivi sasa una umri, uko hai, lakini ukifa unapata umri wa mara ya pili. Hata umekufa, hawa wazee tunawataja taja fulani fulani wameshakufa, lakini bado tunaendelea kuwataja. Huu ni umri mwingine. Na ni mwanachuoni yoyote akifa bado anatajwa tu. Leo mara ngapi tunamtaja Imam Shafi, Imamu Ahmad, Imamu Malik, tunawataja masahaba kwa sababu bado wako hai kutokamana na athari walizoziacha. Na athari ni dini tu, lakini matajiri walikuwa na mali, walikuwa nini, wala husikii habari zao. Basi wewe na mimi tujifunge kuacha athari katika hii dunia. Alikuwepo bwana mmoja zama hizo akiitwa Abdullah ibn Judan. Huyu bwana alisifika katika historia kwamba alikuwa ni fakiri mno. Wanasema ulama tarikh, kana faqiran saaluka. Saaluka kwanza ni jitu halina kitu, hana mbele wala hana nyuma, hana elimu, hana mali. Saaluka na fakir mno. Lakini siku moja Mwenyezi Mungu akamjalia huyu bwana, anasema akaokota kasiki, fawajada kanzan. Katika haya magofu magofu haya, ukibahatika unaweza ukapata fuko la dhahabu za zamani zimefichwa na wenyewe waliokuwa katika miji hii. Ametueleza hapa ustaz kwamba katika wale waliokuja kufanya research na kuanza kupekua pekua hii miji, wapo waliookota fuko la dhahabu, wenyewe wamehifadhi huko, mauti yakaja yakawachukua ghafula, wakaondoka katika hii dunia, walichokificha hakukipata. Na hii inaonyesha kwamba ulikuwa ndo mwendo wa watu wa zamani, ndo benki zao hizo. Wanatafuta kitambara kigumu au ngozi au nini, anaweka mali yake, anaweka chini ya ardhi. Hata katika Suratul Kahfi tumeelezewa hayo. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma, ilikuwa ndo mwendo wao. Wa kana abuhuma saliha faarada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma. Kanz, kanzu sio kanzu hii, yani akiba ya mali. Abdullah ibn Judan anasema athara ala kanzin kabir, alipata hazina kubwa ya mali, fuko kubwa. Piga jembe, labda analima mwenyewe, hajui kuna nini, anatoa fuko, akiangalia dhahabu tupu. Naam, jana alikuwa saalukan faqira, asbaha alyawma ghaniyan adhima, leo ni tajiri. Na hayo ndio mambo yake Allah. Qul illahumma malika almulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha. Kazi ya nani? Anampa ufalme anayemtaka na anamnyang'anya ufalme anayemtaka. Watu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, anamdhalilisha amtakaye na humpa cheo anayemtaka. Biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tukhriju alhayya min almayyiti wa tukhriju almayyita min alhayy wa tarzuqu man tashau bighairi hisab. Humtoa mfu kutoka katika alo hai na akatoa kilichokuwa hai kutoka kwa mfu, na humpa riziki anayemtaka bila ya hisabu yoyote. Ndio kazi yake. Yasalhu man fi samawati, wanamuuliza watu wa mbinguni na ardhini. Kula yaumin huwa fi sha'n, kila siku anapanga mambo, ananyanyua, anadondosha, Anampa, ananyang'anya, anaua, anafufua, anafanya anavyotaka Allah. Abdullah ibn Jud'an akapata atharun kanzun kabirun tahta al-ard, akachukua, lakini alikuwa kidogo ni mstaarabu. Alipopata mali ile akawakusanya watu wenye akili, akawambia ashiru ilai, nipeni ishara, nipeni ushauri, nifanye nini na mali hii? Mwenzenu nimelala fukara, nimeamka tajiri milionea. Sasa nifanye nini kwa mali hii? Ni wachache wenye kuwauliza. Unaona, hata ukiwauliza watu watakunyang'anya. Na mtu ambaye hakujua namna ya kutumia kutoka zamani, akipata mali kwa pamoja tu, basi huchanganyikiwa mpaka akili ikaruka, akafanya mambo. Warundi wana hadithi kule Burundi, wanasema mtu mwenye kuomba mali huwa anatoa mimacho hivi akimwomba mali Mungu, ya Rabbi nipe. Sasa matokeo yake Mungu anamiminia mali mpaka yale macho yanapofuka kutoka mbinguni, anakuwa haoni tena. Sasa Abdullah bin Jud'an akawaita watu akamwambia, nipeni ushauri wenu, madha af'alu bihadha almal, nifanye nini na hela hii? Atazawaju bihi nisa, nikaoe wanawake? Na huko wanasubiriwa, maana kuna wanawake wengine hela tu ndo wanazozitaka. Anasema idha shaba sha'ru al-abdi au qalla maluhu falaysa lahu fi wuddihinna nasibu, nywele za mtu zikiwa nyeupe au mfukoni kwa hamna kitu, wanawake hawamtaji, sababu kwanza mzee, alafu hela hana. Labda awe mzee lakini hela anazo. Sasa umemwona kijana kapita hapa, kumbe ana miaka 75, ndio eti ndio kijana, kwa sababu ana hela nyingi. Basi anasema in sa'altumuni 'ani nisai fa innani aribun an adwa'i nisai tabibu. Mmoja katika washairi, mkiniuliza kuhusu hao wanawake, mimi ni mjuzi, ninajua matatizo yao. Nini matatizo yao? Idha shaba sha'ru al-'abdi au qalla maluhu falaysa lahu fi wuddihinna nasibu. Kila unachoambiwa lete hela, sina, basi na we huna thamani tena kwao. Lakini sio wanawake wote, wako wengine wanawake wa kisawasawa mpaka wakapigiwa mfano katika Qur'an. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna. Firaun alikuwa na makasri makubwa makubwa, yote Bibi Asia hakuyataka, asema ya rabbi ibni li baitan fil janna, nijengee nyumba peponi. Haya majumba ya Firauni, haya majumba yote hayana maana kidunia, kwa sababu tuko katika shirki. Wanajjini min firauna wa amalihi wanajjini min alqaumi dhalimin. Kwa hiyo madha afalu bihadha almal, atazawaju bihi nisa, nikaoe? Kazi yangu ni kuwachukua wanawake tu kwa sababu hela niko nazo, nifanye nini? Akaambiwa mwisho wake nini? Wanawake watakufa, itafika wakati wala huwezi tena, na mambo utashindwa kuyafanya, hakuna mwisho mwema, hakuna chochote kitakachokuwa athari kwamba ndio ulikuwa na wake wengi tu basi ndio nini, utoacha athari yoyote, unaweza ukajidhuru mwenyewe, hakuna mwisho mwema. Akasema basi uamiru alhadaiq azuru wanakhil, nikaamirishe mashamba, ninunue mashamba makubwa makubwa ya mitende niwe nimeamirisha, nifanye kazi ya kulima sana kwa hela hii. Akamwambia madha baada dhalik, mashamba yote baadaye utayaacha, mashamba yote baadaye yatakufa, mashamba yote baadaye pengine iwe mizozo. Maana wewe hukuwa na kitu, watoto wako walikuwa naishi in peace. Ukiwa na kitu wanaishi in pieces, hakuna tena thamani, wanaweza hata wakakuua. Hakuna mwisho mwema pia. Akaacha, akauliza aabni biha dur, nijenge majumba? Akawambia madha baada dhalik, kharab, majumba yatadondoka, yataanguka, angalia makuta hayo. Nabni lbuyuta wa hatman tanharu tilka lbuyutu wa namutu subhana man la yamut. Tunajenga lakini baadaye yanaporomoka, yatavunjika.
Subhana, atabakia yeye asiyokufa asiyemalizika. La ilaha illa Allah. Kila anachoambiwa anaambia kina mwisho wake, hakina athari yoyote nzuri, itabakia tu mambo, hutotajika. Mwisho akatokea mtu akamwambia, bwana sikiliza, in kunta turidu an tuzkara ba'da mautik, ikiwa unataka utajwe baada ya kufa, wewe ushakufa lakini bado watu wanakusifu wanakutaja, basi chukua mali yako walishe mahujaji. Zamani kulikuwa na hija hata kabla ya Mtume Muhammad, kwa watu wanakuja katika musimu hija yao wanayojua wao wenyewe na wanajua hawa ni hujaji, ni dhuyufullah. Wasema basi tafuta wakati wanapokuja mahujaji wageni wa Mungu, wapelekee takrima, waandalie maji, waandalie chakula, waandalie wepesi wakija hapo, kwa sababu ni wageni wa Mungu. Baada ya hapo ukiyafanya hayo, innahum sayadhkurunaka bikhair, watakuwa na kutaja kwa mambo mazuri. Wewe ni mkarimu na utabakia kutajwa tu katika hii dunia kwa tabia hii, utaacha athari wewe. Abdullah bin Judan akasema hivi. Ikawa kila mwaka unapofika wakati wa musimu alhajj, ye kazi yake kuwaita wageni wa Mungu, chakula chenu hapa, kinywaji chenu hapa, takrima, mna shida gani? Anawafanyia hivyo, ikawa anatajika sharqan wa gharban, akaacha athar mpaka leo ametajwa katika historia Abdullah ibn Judan. Halful Fudul, ukisoma historia ilifanyika katika nyumba ya huyu bwana ambayo Mtume alihudhuria na alikuwa akiisifu. Anasema wakati wa ujahilia walikutana watu wakaona wakutane sehemu gani, wakaitaja nyumba ya Abdullah ibn Judan kwa sababu alikuwa mkarimu wa watu. Twendeni tukaeke mkutano pale juu ya mikataba, vipi asidhulumiwe mtu, atakayedhulumiwa sote tuko tayari kumtetea, asifanyiwe mtu uadui, atakayefanyiwa uadui sote tuko pamoja naye. Mikataba hii ilifanywa katika nyumba ya huyu bwana. Ulama tarikh wameita Hilful Fudul, ambayo ilihudhuriwa na watu watatu wakiitwa Fadl Fadl, wote walikufa. Ya nafsu la taghurrannaka alhayatu fa innaka mayitun, anambia wewe utakufa. Faqabluka mata alfadlu walfadlu walfadl, na wote hao walikufa katika vita Fadlu walfadlu walfadl, walikuwa katika nyumba ya Abdullah ibn Judan. Athar ameiacha ya nini? Ukarimu, tabia ya kuwapendelea watu na kuwafanyia watu ihsan. Sisi tukitaka kutajwa vyema, tuache na sisi athar kwa njia yote tunayoijua sisi wenyewe, lakini tuache athar. Alikuwepo mfalme zamani. Huyu mfalme alitajika, alikuwa anapenda kutembea katika kingdom yake, mamlaka. Akimpata mtu anamuuliza swali, yule mtu akijibu swala lile, mfalme alikuwa anampa zawadi. Huu ulikuwa utaratibu wake. Siku moja akapita sehemu shambani, akamwona mtu mzima analima, kisha anaupanda mti kama mfano wa mbuyu, mti ambao unachukua miaka mingi. Unaweza kuona mbuyu mkubwa kama watakwambia una miaka 500. Sasa huyu bwana alipokuwa analima mti ule mkubwa, sasa mfalme akipita katika barabara pale anashangaa. Kinachomshangaza, huyu mtu mzima analima mti mkubwa ambao matunda yake atayasubiri, kama anayasubiri miaka ambayo hiyo miaka sidhani kama atafika huyu babu. Mara nyingine watu wengine huwahukumia watu kifo. Huyu mzee huyu ninavyomuona huyu, sijui kama atafika Ramadhani ijayo. Anajisahau yeye, sijui kama mwaka huu atafunga pamoja nasi. Mfalme alipopita pale shambani akampata yule bwana anaupanda mti, na mti wenyewe matunda yake itabidi asubiri miaka 30, na pengine maisha yake yeye imebaki miaka 2 tu. Sasa mfalme akamuuliza, lima tazra'u hadhihi ash-shajara wash-shajaratu kama yabdu kabira wa sawfa tantadhiru thimaraha sanawatin tawila. Mbona unalima mti mkubwa unaupanda, na mti wenyewe huu unaonyesha matunda yake itabidi uyasubiri sana.
Yale miaka itapita na wewe mtu mzima huenda ukafa kesho na kesho kutwa. Yule mzee akamjibu mfalme akamwambia, mimi naupanda mti huu sio kwa ajili yangu, innama azrauha liabnai, watoto wangu, wajukuu wangu, vitukuu vyangu, vilembwe na vilembwekeza na vinying'inya, vitu vitakuja huko, wote watakuja kupata matunda ya mti huu. Sio lazima ni mimi nile mimi, laisa bidharurati an akulaha ana, mimi sio lazima kula matunda haya. Mjukuu huko wa saba ndo anaweza akaja akapata mali hii akaitumia yeye. Kwa hiyo zaraa abauna faakalna nahnu, akamwambia mfalme, zaraa abauna faakalna nahnu, wazazi wetu sisi haya unayoyaona tunakula walipanda wao, lakini kula tumekuja kula sisi. Wanazrau nahnu fayakulu auladuna, na sisi leo tunalima, watakao kuja kula ni watoto wetu. Angalia mfalme alivyofurahi, na katika majibu yote aliyopewa huko katika maswali alikuwa akiuliza, hajapewa jibu zuri kama hili. Anamwambia mfalme, unasemaje? Anasema naam, usinishangae mimi kulima mti mkubwa huu kuupanda, nikawa matunda yake nitayasubiria sanawat adida mpaka yaje. Nafanya hivi kwa ajili ya kizazi kitakachokuja, jilun qadim, the coming generation, hiyo inakuja. Si lazima nile mimi, kwa sababu wazazi wetu walivyotufundisha, zarauhum faakalna nahnu, wao walikuja kulima baadhi ya vitu, kula maskini hawakula, tumekuja kula sisi. Wanazrau nahnu fayakulu abnauna, na sisi acha tupande vitu waje wale watoto wetu. Hii ni tabia ya kuacha athari njema, iliacha athari katika moyo wa mfalme. Akasema huyu zawadi yake naijua mimi, mleteni kule ofisini kwangu. Mzee akachukuliwa akapelekwa. Katika akili yake anasema turawiduhu lafkar, fikra zinakuja zinaenda, atanipa nini mfalme? Maana anasema zawadi yake naijua mimi. Kufika kule mfalme akachukua fuko, sio kasiki sasa, fuko liko pale pale live live, akampa hii zawadi yake, akamwambia araaita ayuha almalik kaifa jaat thimaruha sari'atan, umeona ewe mfalme matunda ya ule mti nilokuwa na upanda yamekuja haraka kiasi gani? Maanake hili fuko ndo miongoni mwa matunda yake. Mimi nimefanya kwa sababu ya watu wengine, lakini wewe sasa hivi unanilipa matunda yake. Akasema kweli wewe ni mjanja na umeacha athari kubwa. Ndugu zangu, hapa ndipo palipokuwa na kiini cha mada yetu. Katika miongoni mwa jambo la kuacha athari waliloacha ndugu zetu, ambalo mpaka leo sisi tunatafuta athari ile kuziacha, ni tabia ya kuwajali watu wengine ambayo wengi hatuna. Kila anayechipukia anataka kujijali mwenyewe zaidi zaidi, basi amjali na mkewe zaidi zaidi, basi hawajali na watoto wake. Bali kuna wengine hata hao wake zao hawawajali, hata hao watoto wao wanaowazaa kutoka katika migongo yao hawawajali. Bali kuna watu wengine hawajijali wenyewe, wakiambiwa twende tukasali, anasema kasali wewe ende peponi, mimi nitaenda motoni. Yuko tayari na moto wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, hajijali mwenyewe. Wakati Allah anasema ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum, enyi wanadamu muogopeni Mola wenu. Kisha katika aya inasema ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum. Hawa wamejisahau mpaka nafsi zao wenyewe, hawana khidma yoyote juu ya nafsi zao, wamesahau kama wao ni binadamu kwa zile nafsi. Ya khadima aljismi kam tashqa likhidmatihi atatlubu ribha mimma fihi khusranu aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta binnafsi la biljismi insanu. Wewe mwanadamu, tafuta kitu cha kuitukuza nafsi yako, uache athar. Umeitwa insan kwa sababu ya nafsi.
Tabia ya mtu kumjali mtu mwingine, kuyajali maneno yake, kujali kile alichoambiwa na mwenzake. Kuna baadhi ya watu wana crush crush tu kila anachoambiwa, maadamu hakusema yeye hakina thamani, maadamu hakufanya yeye hakina thamani, maadamu mtu fulani hana mwelekeo anaouona yeye, anaoupenda yeye, hana thamani. Ana ule umimi, mimi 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 mimi, selfishness, uroho, uchoyo. Wazee ambao hawakuwa na uchoyo leo tunatumia vyao walivyotuwekea kila kitu. Utafika bali katika sehemu nyingine, kila kitu anachotumia mtoto ni mali aliyoachiwa na babake tu. Sasa yeye sijui atawaachia nini watoto wake. Na alifanya vile mzee systematic, yani bitandhim, akijua mimi nitaondoka, mashamba haya napanda minazi, yeye hakula dafu hata moja, watakuja kula wajukuu wangu, maembe, michungwa, korosho hizo, mitende. Anawaachia vitoto vitakavyokuja, anawafikiria. Sisi hatuwafikirii watoto, na ndio maana hatutaki kuwasomesha tukawaachia hazina, na ndio maana hatutaki kuwapa adabu na akhlaq, kwa sababu hakuna kitakachowafaa watoto kama adabu na akhlaq. Waman fatahu at-ta'limu, Imam Shafi anasema, waman fatahu at-ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi, atakayekosa elimu akiwa mdogo basi mpigie takbira nne. Takbira nne maana yake ameshakufa huyo. Atakayekosa elimu akiwa mdogo mpigieni takbira nne, maana yake yule maiti, Allahu akbar, Suratul Fatiha, Allahu akbar, salatu ala nabi, Allahu akbar, dua lilmayit, Allahu akbar, dua lilmayit. Bas, kisha kufa huyo. Kwa sababu gani? Amekosa taalimu. Na wazazi wanakubali kuwaachisha watoto wao, kuwakosesha watoto wao. Yule atakayefikiria kuhusu watoto, sio wake tu, hata watoto wa umma wa Kiislamu, juu ya suala la elimu, huyo amewajali watu wengine na huyo ameacha athar. Hili ndilo jambo ambalo tunasisitiza hapa. Tuko talabatul ilmi wengi na wazee tuko hapa, tunashuhudia kwamba kilichotuleta sisi hapa Kilwa sio kuja kutizama makuta. Tumekuja kwa sababu ya hawa talabatul ilmi. Tumekuja kwa sababu hapa kuna madrasa. Tumekuja kwa sababu hapa anazungumzwa Mtume Muhammad, kwa sababu bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah hapa inakabidhiwa vijana hawa ambao kesho watatakharaj, waende huko wakaendeleze taalima alizoziacha Sayyiduna Muhammad. Hizi ndio athari ambazo zitabaki. Hizi ndio athari ambazo mtu zitamnyanyua milele na milele. Hata akifa bado atakuwa anatajwa, tena anatajwa kwa style, kwa sababu alianzisha madrasa, kwa sababu alianzisha haraka, kwa sababu alisomesha, kwa sababu alidarsisha, kwa sababu alilea. Na kila mmoja achukue hilo ili akapate kuacha na yeye athari katika ulimwengu huu. Ukiwa na tabia ya umimi na binafsi, anania, anania, ana, ana, mimi, mimi, hizi ni tabia za kiibilisi. Mtizame Ibilisi neno alilolitamka mbele ya Allah, ana khairum minhu, ana, mimi, Ibilisi ni bora kuliko huyo Adam. Ana khairum minhu. Neno hili leo utalipata watu wanalizungumza, mimi ni bora kuliko yeye, mimi ni bora kuliko fulani, mimi hivi, mimi hivi. Ukimsikia mtu neno hili analitumia sana, shaingia katika madhhabu ya Iblis laanatullahi alayhi. Kwa hiyo ile anania ambayo ilikuwa ni cheo cha Ibilisi na tabia yake ilimwangamiza, sisi tusiipokee. Sifa ya mtu kutokuwa na choyo katika moyo wake ndiyo sifa ya mtu mwema, na ndiyo sifa ya watu wa peponi, na ndiyo iliyozungumzwa katika pepo. Allah anasema walladhina amanu wa amilu salihat katika Suratul Anfal, walladhina amanu wa amilu salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun wanaza'na ma fi sudurihim min ghil Tajri min tahtihimul anhar khalidina fiha. Angalia wale ambao wamemwamini Mungu na kufanya matendo mema, hatukalifishi nafsi ila kwa uwezo wake. Ulaika ashabul janna, hao ni watu wa peponi. Hum fiha khalidun, wataishi huko milele. Wanazana ma fi sudurihim min ghil tajri min tahtihim al-anhar, tutaondoa katika nyoyo zao ghil. Ghil ndio hiyo chuki, hasadi na mafundo na udanganyifu. Nyoyo zao hazina vitu hivyo. Mtu yoyote ambaye moyo wake hauna hilo, anaweza akaeka madrasa, sio kuwasomesha wanawe watoto min aqsa albiladi ila aqsaha. Amepata mshahara hajapata, kwa sababu anatizama zaidi umma, anatizama zaidi jamaa. Anaweza akasafiri kwa ajili ya watu wengine, anaweza akatoa kwa ajili ya watu wengine, anaweza akatenda kwa ajili ya watu wengine. Yeye hapati maslahi yoyote ya kidunia, lakini anaacha athari kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa kileo kwanza watakuuliza, kwanza mi hapo mi napata nini? Kwanza changu kwanza kipo hapo, maana sio nafanya kazi ya bure tu, nitapata nini hapo? Mimi nitabenefit vipi? Mimi nitapata faida gani? Mtu alikuwa hana hikdi, hana chuki, hana fundo, haangalii faida ya kidunia. Ikiwepo fahuwa, isipokuwepo kwamba ile kwamba amefanya akaacha athari, hiyo ni faida kubwa sana. Kwa hiyo watu wenye tabia hii Allah anasema ndio watu wa peponi. Wanazana ma fi sudurihim min ghil tajri min tahtihim al-anhar, tutaondoa katika nyoyo zao chuki, mafundo, hasad, hikdi. Mahala wanaposikia ilmu wao ndo mahala pao, wakisikia maendeleo wao ndo mahala pao, wakisikia jambo la kheri likifanywa, iwe kafanya yeye hajafanya yeye, anaomba dua lidumu liendelee. Sio kwa maadamu hajafanya yeye, hawana chochote, hakuna lolote, hakuna hivi na mambo mengine mengine makubwa makubwa na fitna. Haya ni mambo mabaya sana. Katika Suratul Anfal limezungumzwa, katika Suratul A'raf limezungumzwa hilo. Ukija katika Suratul Hijr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena amelirudia hivyo hivyo. Watu wa peponi wanaambiwaje siku ya Kiyama? Innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wanazana ma fi sudurihim min ghil ikhwana ala sururin mutaqabilin Allahumma ij'alna minhum. Bado limerudiwa lile neno wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutaqabilin. Hakika watu wema, innal muttaqina fi jannatin wa uyunin idkhuluha bisalam, watakuwa katika mito na mabustani na wataambiwa ingieni kwa amani. Milango imefunguliwa kwa ajili yenu, tunaondoa kwa sababu huko duniani tumekwisha kukuondoleeni na hapa hamna kabisa. Nazana ma fi sudurihim min ghil, chuki, hiqdi, hasadi tumezidondosha, hakuna. Ikhwana, mmekuwa ni ndugu, mnapendana, mnapeana, mnasaidiana, mnanusuriana. Ala sururin mutaqabilin, mtakuwa katika vitanda, katika makochi, katika viti, mmekabiliana. La yamassuhum fiha nasabu wama hum minha bimukhrajin, hamtopata shida huko peponi wala hamtotoka, mtaishi huko milele. Allahumma ja'alna minhum. Lakini kazi kubwa ya kwenda huko peponi, mpaka moyo wako utoe takataka za chuki, takataka hizo za ghish, udanganyifu, cheating, hiqdi na mafundo hayo. Maana mafundo yamejaa katika nyoyo zetu. Kuna baadhi ya watu wanaumwa mpaka anapelekwa hospitali anatiwa drip, maradhi hayaonekani. Ukichunguza sana, kumbe jirani yake kapaka rangi nyumba tu, Anaona itakuwaje ananishinda bwana, anapata pressure. Jirani kaposwa binti yake tu, kwa nini aolewe yeye? Jirani mtoto wake kafaulu mtihani, kapata shahada, vitu vidogo vidogo hivyo, basi yeye anaumwa mpaka anapelekwa na tiwa drip, moyo una chuki. Waislamu wamekuwa wanachukiana leo, kila mahala ukipita wananyosheana vidole, fulani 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 fulani, maadamu wamekhtalifiana katika baadhi ya mambo na chuki zimetawala. Imefika mahali hawasalimiani, hawasemeshani, hawaambizani maneno ya kheri. Uislamu huu utakuwa ni Uislamu wa aina gani? Na Uislamu ni hanafiyatu samha. Uislamu tunaotangaziwa leo ni Uislamu wa aina yake. Angalia Uislamu unaozungumzwa, watu ambao wataingia peponi, tabia zao na hali zao na nyoyo zao ziko vipi? Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wama hum minha bimukhrajina nabbi ibadi anni ana alghafuru rahim. Mpaka mwisho aya. Suratul Hashr nayo pia ikalizungumza swala hili, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Masahaba pia walikuwa hivyo. Kumbe hapa wanazungumzia watu wa Madina, Ansar. Ansar maana yake ni wale waliompokea Mtume pamoja na masahaba walipohama kutoka Maka kwenda Madina. Hao walikuwa hawana chuki. Ilifika hadi mtu anamuita mwenzake muhajiri, ndugu yangu, umekuja kutoka Maka, huna kitu, mimi nina mashamba mawili, tizama katika mashamba yangu mawili, chagua moja unalolitaka. Ukisema hili la kuliani au kushotoni ndilo ninalolipenda, chukua moja, mimi nitabakia na moja. Kuna chuki hapo? Yaani kama ana mali milioni 10 anazigawa nusu kwa nusu, chukua 5 na mie 5. Ikafika hadi mpaka mtu anamwambia ndugu yangu, we umekuja kutoka huko huna mke, na mimi nina wake wawili. Angalia katika wake zangu wawili, nitakupa fursa utizame, tizama utakayeridhika naye, nitampa talaka, akimaliza eda kamuoe wewe. Wanagawana mpaka kitu ghali katika maisha yao, mke. Hawa ni watu wa aina gani? Nani wewe alikuambia mtu anaweza akafanya hivyo katika ulimwengu wa leo? Mwalimu tu akosane na mkewe alafu amwache ampe talaka, alafu bahati mbaya tu akaolewe na mwanafunzi. Kumbe we Firauni kweli we. Utasikia yeye ndo alomwachisha, utasikia kumbe yeye ndo alikuwa akifuatilia kivuji. Naona tu tunakosana siku zote, kumbe kuna kidudu mtu. Lakini angalia hawa nyoyo zao ni safi. Angalia mke wangu mmoja kati ya na wao wenyewe nao wanaopewa fursa hiyo. Ingelikuwa sisi leo ungesema hey, golden chance, mimi namtaka yule mnene mnene kidogo, lakini wanasema barakallahu laka fi malika wa fi ahlika, ana mruun tajirun dullani ala suq, mimi sitaki mke, sitaki mali, mimi mfanye biashara, nionyeshe tu soko iko wapi nikafanye biashara. Wanamwombea Mungu. Hawa watu walikuwa aina yao kutoka katika sayari nyingine, imani zao zilikuwa hivyo, kwa sababu nyoyo zao walikuwa hawana chuki. Yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan. Walikuwa hawana chuki, na dalili hiyo walipatikana wakati huo. Bwana Mtume amekaa siku hiyo ndani ya msikiti, anasema akawaambia masahaba, min huna, hapa yadkhulu alaykum rajulun min ahli aljanna, ataingia mmoja katika watu wa peponi. Watu wakashtuka, anakuja mtu wa peponi, sisi tuko hai bado.
Mtume alimuuliza Bilal, mbona umenitangulia peponi? Bilal akashtuka, vipi ya Rasul? Sema naam, nilisikia athari za viatu nikauliza nani, nikaambiwa Bilal. Umeingia peponi vipi Bilal? Unafanya nini? Bi ayi amal? Akaambia Rasulullah, nikitawadha udhu wowote huwa nasali rakaa mbili. Basi hili ndilo lilokupeleka peponi. Kuna watu waliingia peponi wenyewe wako duniani. Mmoja ni yule mwanamke mweusi Sayyida Sauda. Alipokuwa Abdullah Ata ibn Abi Rabah anawaambia wenzake wanafunzi wake, niwaonyeshe mwanamke wa peponi. Watu wakashtuka, mwanamke wa peponi na yuko duniani? Ndio. Aliniambia Abdullah ibn Abbas, mwanamke huyu alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inni usra, mimi nina maradhi ya kuanguka, ya Rasulullah niombee dua. Mtume akamwambia, inshiti sabarti walakil janna wa inshiti da'autu Allah laki, ukipenda nitakuombea dua utapoa, ukipenda subiri, ni mtihani Mungu amekupa, ukisubiri unakwenda peponi. Unataka lipi? Akasema asbiru ya Rasul, nitasubiri. Unaweza naenda peponi, nitasubiri, lakini nakuomba kitu kimoja, inni atakashafu, nikianguka au nguo zote zinanifunguka na mara nyingine mbele ya watu huko sokoni, basi hili ni zito sana, angalau niombee dua, nikidondoka nisidondoke mbele ya watu. Basi wanasema ulama aliombewa dua akawa anadondoka akiwa katika sala, yuko yeye na Mungu wake tu anasali. Basi watu wanamuona mtu wa peponi yuko katika ardhi. Sasa Mtume leo anawaambia yadkhulu rajulu min ahli aljanna min hadhihi zawiya, hapa ataingia mtu peponi, mtu wa peponi. Watu wote wananyua shingo, fashra'ab al-anaq, shra'abat al, yuko wapi mtu wa peponi? Yuko wapi mtu wa peponi? Wote very interesting. Akaingia bwana mmoja, wengine huyu ndo mtu wa peponi, manake kana kwamba wengine walimdharau, mtu wa peponi ndo kakaa hivi, manake walitaka, manake unajua zile sura pia saa nyingine watu huwahukumu watu, alivyokuwa na sura mbaya huyu mtu wa motoni tu, au sauti yake huyu ilivyokuwa nzuri, huyu mtu wa peponi. Anaangalia Allah hana vigezo hivyo, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mungu hatizami sura zenu, anatizama katika moyo kuna nini, moyo, kwa sababu ndo jauhar. Basi kaingia bwana pale, anasema amekamata viatu vyake kwa mkono wake wa kushoto, akatoa salamu, akakaa. Watu wakasema huyu ndo mtu wa peponi. Siku ya pili Mtume akasema tena ataingia mtu wa peponi katika kisiwa, katika sehemu hii. Watu wakasubiri ataingia nani leo? Wasema fa idha binafsi rajul, yule yule wa jana kapita, anaingia pale, amekamata viatu vyake kwa staili ile ile ya jana, akaingia ndani. Mtume sala salam akakaa. Siku ya pili akawatabiria tena, ataingia mtu wa peponi hapa. Fa idha nafsu rajul, yule yule wajuzi, mara tatu, sio mara moja. Abdullah ibn Amr ibn al-As ikabidi afanye uchunguzi. Sasa huyu mtu kaingia peponi kwa kitu gani? Kuna jambo gani alilolifanya kubwa lililompelekea Mtume kumtabiria ataingia peponi? Akaenda nyumbani kwake, katafuta tafuta location ya nyumba yake, kaambiwa nakaa pale. Kaambia bwana, naombi rasmi naleta nini? Anasema nimegombana na wazee wangu, naomba hifadhi. Hifadhi gani? Nataka nikae kwako kwa muda wa siku tatu, angalau kule moto kidogo upungue, mzee wangu mkali sana. Kamwambia nyumba yako. Amekaa pale. Lengo anataka kuona huyu mtu kaingia peponi kwa kitu gani. Masahaba walikuwa na ghera. Usiku ulifika, akaanza kuchunguza, atapiga raka ngapi, atakesha kiasi gani. Anaona mtu wa kawaida amesali isha yake, amemaliza, amekula, amelala fofofo mpaka alfajiri kumeadhiniwa, ameamka, amekwenda kusali. Huyu mtu wa peponi hata usiku wenyewe asimami. Maliza, akaona Nashughulisha. Siku ya pili, pengine jana alikuwa amechoka huyu mtu wa peponi huyu, hakupiga zile rakaa zake 1500, labda leo tumuone vipi. Akamchunguza yule bwana analala, huyu halali usiku mzima, anaangalia, baki anataka kuiga na yeye atabiriwe. Anaona jamaa analala tu, anapiga usingizi sawa mpaka asubuhi, anaenda kusali alfajiri, yeye anasali faradhi na anarudi. Siku ya tatu tena akamwambia, bwana, mimi nina swali nataka nikuulize. Siku tatu sasa hivi nimefuatilia, niliposikia umetangaziwa pepo, sioni kitu chochote kikubwa unachokifanya wewe sawa sawa na watu wengine, na kuna wengine wamekuzidi wala hawajatabiriwa pepo. Maana kuna wengine wanamzidi kwa maoni yake. Akamuuliza, sasa niambie, una kitu gani ambacho ni mutamayiz la yafaluhu ahadun siwak, wewe ndio unafanya peke yako mpaka utabiriwe pepo, hebu nipe. Akamwambia, huwa ma raait, wewe unafikiri mimi nafanya nini? Hicho ulichokiona hapa ulipokichunguza ndio hicho hicho. Akamwambia, mimi sijaona kitu cha kumbe ndio hicho hicho, unalala tu siku kucha mpaka faradhi ndio unasali, ndio hicho hicho, sina zaidi. Ambia basi nakuomba niambie. Kaambia ndio hicho ulichoona. Basi kwa heri, mimi nakuomba samahani, nilikudanganya siku ile baba, hatujagombana, ila nilitaka nikuchunguze kwa heri, angalau niige. Kaondoka kwa heri. Ametoka amemwita, e bwana, njoo, nimekumbuka kuna jambo ambalo mimi nahisi ndilo nilotabiriwa nalo pepo. Jambo gani? Akaambia, naam, mimi hivi unavyoniona, la ajidu fi qalbi ghishan wala hiqdan li ahad, katika moyo wangu mimi hakuna chuki wala hasad wala mafundo ala ahadin mimma a'tahu Allah, kwa mtu yoyote, kwa kile ambacho Mungu amempa, labda mimi sijapewa, mimi sina habari hiyo, wewe umepewa hujapewa, mimi sishughulishwi na hicho. Yule akatikisa kichwa akasema, hadha huwa, hichi ndicho kilichokufanya ukaacha athari hiyo, hili ndilo lilokupeleka katika iliyi. Wala nastati'u, hatuliwezi, wengi hatuliwezi, hatuliwezi jamani, tunaugua wengine maradhi hayajulikani, hatupendi tu wengine wamepata promotion. Mtu amepata promotion ya cheo huko kazini, tunaumwa huku. Mtu amepata kuongezewa mshahara tu, tunaumwa huku. Mtu amevaa kanzu nzuri tu huku, hatulali usiku. Anageuka mtu kushoto na kulia kwa sababu fulani leo kaoa, usiku kucha. Hikdi, chuki. Ashau bishai yuzkar, wanasema mahasia ya mtu kutokuwa na chuki, kutokuwa na hikdi, kutokuwa na hasad, kwa sababu kuna baadhi ya maradhi huwezi kutibiwa hospitali, wala huwezi kupona kwa kula Hedex au Panadol. Unatibika maradhi hayo kutokamana na jalasati zikrillah, as-salawatu ala nabii, at-tafakkuru fi malakutillah, inna fi khalqi as-samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Man hum ulul albab? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Unakaa wewe unamfikiria Mungu tu. Wa idha almar'u kana lahu fikra fafi kulli amrin lahu ibra. Ukiwa na fikra tu ya kumfikiria Allah, vipi aliumba, vipi utendakazi wake, vipi nguvu zake, vipi hikma zake, vipi basi wewe unapata tiba ya baadhi ya maradhi. Tafakkaru fillah, katika kile alichokiumba, fi khalqillah, maumbile hayo unaondosha kibri. Maana kuna baadhi ya watu wanaona kama hawafi, wanaona kama wao ndo wanapendwa na Allah kutokana na maisha yao, wanaona kama wamechaguliwa wao ni watu wengine tofauti na watu wengine. Mtu anajiona vile alivyo yeye, sura yake na cheo chake na maumbile yake na hadhi yake duniani, basi anaona automatic mimi Mungu ananipenda. Anawahukumu watu wengine kwa mandhari anayowaona, na Hawa hawapendwi, ndio maana wako katika hali hii, ndio maana wako katika mazingira kadha, ndio maana wako abadan. Isifike stage hiyo ujubi, kujiona kila kitu yeye anajiona tu kwamba yeye, subhanallah. Katika hii dunia, juzi kama wiki mbili tatu, alinipigia binti mmoja simu akaniambia, shekhe, mimi na matatizo. Nimeona muda mrefu simu imepigwa simu, sipendi kupokea simu saa nyingine ambazo sijui watu wake, lakini ikiona ni inapigwa kwa wingi najua watu wana shida, kwa sababu simu nyingine zina matatizo. Akatuma message, shekhe, mimi nina shida sana, ukiona message yangu kwa hisani yako nipigie simu. Muda mrefu nikaona iko shida, kamsikiliza. Akasema mimi ni binti na miaka 35 na nimepata mchumba, nataka kuolewa muda mrefu, lakini mama yangu hataki niolewe. Na huko kuolewa, huyo mchumba naye amekuja mara mbili nyumbani, amekataliwa. Sababu ya msingi hakuna. Tena anasali, ni mtu mzuri, ni mtu mwema, yani katika dini ni mtu mzuri. Nikamwambia, wewe unajuaje kama ni mtu mzuri? Nasema nimeambia familia yangu wamchunguzi, wafanye kila kitu, na watu wote wamemchunguza wamehakikisha kwamba halewi, havuti hata sigareti, hafanyi kitu chochote kibaya, ni mtu wa kheri, mtu mzuri, anasali. Lakini familia yangu imekataa kuniozesha. Sasa mimi nifanye nini? Kaambia nini sababu waliosema? Sasa babangu amefariki. Na babangu ni mgeni katika Tanzania. Amekuja yeye peke yake tu kutoka sehemu nyingine huko. Na hapa mamangu yeye hana ndugu isipokuwa ni wachache. Yaani familia yetu sio kubwa sana. Sasa mimi na ndugu zangu imekuwa matatizo makubwa, nisaidie. Mimi nitakusaidia vipi? Angalau labda niwe nimesikiliza pia maneno kutoka kwa mama yako, maana usihukumu kesi kwa kusikia upande mmoja. Inawezekana kweli ana matatizo huyo mume au huyo binti mwenyewe. Hawa mabinti siku hizi wanamchukua mwanamume from nowhere, wanakuja, huyu ndio mume wangu, mnataka ndio hivyo, hamtaki ndio hivyo hivyo. Wazee watakubali vipi? Saa nyingine wazee wako right, saa nyingine hawako sawa, saa nyingine sababu za msingi, saa nyingine pia wanakosea. Kwa hiyo ni vigumu mtu kutoa maamuzi tu kwenye simu. Itakuwa ni matatizo, makosa. Na siku nyingi sana watu wanaharibikiwa leo kwa sababu ya kuhukumu hizo kesi upande mmoja, hasa wazee. Anakuja mtoto wake ameolewa huko, analia, baba nimepigwa mie. Basi anachukua bakora hapo hapo, atanitambua kwani tumemwozesha ngoma sisi, anakupiga. La, mwite yule mkweo kwanza, muulize, mbona unampigia mwenzako? Kuna nini? Kitu gani kimetokea? Akujibu. Sio unachukua hatua tu kwa sababu anakuja analia. Kuna mmoja alikuja huko analia, limetobolewa jicho, kitizama jicho limetobolewa kweli. Jamaa wanatoka na mikwaju, tunaenda kuua. Wakifika yule mume katobolewa mawili, kumbe kaanza yeye kumtoboa mwenyewe. Sasa kesi hizo ni nyingi. Chunguza na Qur'ani inatufundisha, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, tafuta bayana. Kwa hiyo kile kitendo cha kupigiwa pigiwa simu mara nyingine shekhe ukaambiwa matatizo, we ukatoa tu hukumu pia sio sahihi, lakini tafuta nini sababu. Akasema kwa sababu mama anasema huyu anataka kunioa, yeye sio kabaila, yani sio mtu wa kabila yangu, au yani mimi na yeye hatuko standard moja, hatuko daraja moja. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu yeye mtu kabila fulani na mimi kabila fulani. Kisha anasema huyu mama anasema hata Qur'ani inasema, anasema mama katoa aya ya Qur'ani, anasema hata Qur'ani imesema, imesemaje Qur'an? Anasema imesema watumwa kwa watumwa wenzao. Kuna aya inasema Wakatabna fiha anna an-nafsa bin-nafs, kitu kama hicho, alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Sasa mama katoa haya, hata Qur'ani imesema waungwana kwa waungwana, watwana kwa watwana. Sasa nikauliza hii aya ina maana ndio katika kuoana? Maana mwisho imesema wal untha bil untha, na wanawake pia wakaoana na wanawake, au ndio utandawazi? Nikajua kuna matatizo. Alhurru bilhurr walabdu bilabdi waluntha biluntha, hii mambo ya kisas. Lakini nikafuatilia nikaona bado ule umimi na ubinafsi na chuki na hikdi bado zinatawala katika nyoyo za Waislamu. Bali nimemsikia mmoja hasa akitoa matusi na kashfa na masikio yangu akimtukana mwenzake na yakijifadhilisha na kujiboresha yeye kwa kabila yake. Haya mambo Mtume alikuwa akiyapiga vita, akiwaambia tena dauha fa innaha muntina. Kauli hiyo alikuwa akitoa Mtume, dauha, acheni, fa innaha muntina, hili jambo mnaloling'ang'ania nini, kama ni kitu kinatoa harufu, yani kimeoza, ni jahilia, ni mambo yamepitwa na wakati, msiyalete tena katika umma wa Kiislamu. Haya hayapo tena. Jifundisheni kuwa kitu kimoja na mapenzi na mahaba, muwe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyote kitu kutokana na baba mmoja na mama mmoja. Na Mtume akatangaza katika Hajjatul Wada, la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum li adama wa adamu min turab. Mtume alijua hayo mpaka katika society yake. Mtume alikuwa na masahaba wake mushakkal alwan, weupe, wekundu, weusi, na kutoka kila sehemu. Bilal kutoka Habasha, Salman kutoka Farsi, Rum, Suhaib Rum, wote wamekusanyika mahali pamoja, wote wakimtetea Bwana Mtume, na wote walikuwa wanatizama kitu kimoja tu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na Allah kathibitisha katika Qur'an akisema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum la yanzuru Allah ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Kwa hiyo hizi nyoyo tuzifanyie marekebisho. Hikdi ni mbaya na ndio inayovuruga leo jamii ya Kiislamu. Chuki na hasad ni vitu ambavyo vinavuruga kabisa kabisa. Tuviondoe watukufu wa Islam, ili tupate saada ya kuacha athari, tuwe na sifa za watu wa peponi. Na miongoni mwa sifa za watu wa peponi ni hizi nyoyo kuwa safi. Tuwasifu wanaofanya vizuri, tuwasaidie walimu wa madrasa, tuwasaidie wazee waliokuwa na fikra ya kuamirisha miji kwa ajili ya taalimu, tushirikiane nao. Hata kama wewe huko katika fani ile, lakini unaweza kulifanya jambo hata kwa fikra, saidia uache athari. Na wewe uliwahi kubeba jiwe wakati madrasa inajengwa ukapeleka, uliwahi kuchukua ndoo ya maji ukasaidia, uliwahi kupeleka mfuko wa simiti ukasaidia, uliwahi kuchangia mfuko wa unga wa ugali ukasaidia. Fanya jambo ambalo litaacha athari hapa duniani. Ikiwa hukuacha athari, huna maana wewe. Idha lam tuzid shay'an ala alhaya kunta anta zaid. Ikiwa hukuzidisha kitu katika maisha ya dunia, utakuwa umezidi wewe. Una maana? Zidisha, fanya jitihada, acha athari, ili watu wapate kuondoka wanakutaja kwa wema. Wapo watakaokutaja kwa ubaya, maana hata Mtume mpaka leo kuna watu wanamtaja kwa ubaya tu kwamba hana lolote, alikuwa tu mtu muovu, alikuwa hivi, mpaka wanatunga filamu chafu chafu, bado hawatambui hata Mtume alikuja kufanya nini. Wewe usishtushwe na hao. Sisi tunajua Bwana Mtume alikuwa ni kitu safi kuliko safi zote, mpaka Qur'ani ikamtaja wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini ukiona watu wengine wametia midomo yao, ni chuki zao. Watu wengine wametunga na vitabu na kuandaa na filamu, ni chuki zao. Kwa sababu gani? Lau tahawala nnasu jami'an ila alkannasina liyuthiru turaba ala sama fasawfa yuthiruna turaba ala anfusihim.
Watabqa samau hiya sama. Watu wote wakiamua kupaka tope mbingu, watajipaka tope masikio yao na nyuso zao, mbingu itabakia vile vile. Kwa hiyo mtume na wao ni kama mfano wa tende. Tende iko hapa, mbu amekuja akatua juu ya tende. Kisha yule mbu alipotaka kuruka akamwambia tende, ayatuha tamra tamassaki istamsiki binafsi, jizuie, be strong. Mbu anasema, naiambia tende, kamata vizuri. Kwa nini? Sasa inni tairatun anki, sasa hivi naanza kuruka, naondoka, maana usije ukatikisika ikaleta maafa. Ile kuruka kwangu mie tu kutakuwa na zilzala. Tende ikamwambia mbu, ayatuha albauda, we mbu we, usitaki kuchekesha watu. Ma sha'artu biki hina saqatti alayya, mi sikusikia chochote ulipodondoka juu ya mgongo wangu. Fahal ash'uru biki wa anti rahilatun anni, kweli nitasikia kitu wakati unaruka? Wakati unatua sikuhisi. Je, wakati unaruka nitahisi nini? We wacha kuchekesha. Basi hivi ndivyo walivyo wao na Bwana Mtume. Bwana Mtume wala kabisa hayo wanaoyazungumza yote hayapo. Zakka Allahu lisana faqala wama yantiqu anil hawa. Zakka Allahu jami'an wa innaka la ala khuluqin adhim. Ametukuzwa akatakaswa kila kitu mpaka waliomsomesha. Zakka Allahu jalisahu allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa, mpaka itikadi yake akamwambia ma dhalla sahibukum wama ghawa. Yote hayo alitukuzwa mtume na kutakaswa. Wewe unakuja kumtia matope, itafalia nini? Basi hivi ndivyo tunavyotakiwa tuishi ili tuache athari kama alivyoacha athari kiongozi wetu na masahaba na wote wema waliotangulia na mpaka mashehe wetu wa karibuni tu ambao nao wameacha athari vile vile. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibina. Wassalamu alaykum. Zakka Allahu jalisahu allamahu shadidul quwa.